Turejee katika kaunti ya Kajiado ambapo eneo la Oloitoktok limekuwa maarufu kwa uzalishaji wa chakula kwa miaka mingi, lakini mmomonyoko wa udongo sasa unatishia rutuba ya eneo hilo. Licha ya changamoto hiyo, wenyeji kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali ya utunzaji mazingira yameungana kuweka juhudi za kuokoa hali, kama anavyotuarifu Robert Masai.
Kijibaridi cha asubuhi na mandhari haya ya kupendeza inatukaribisha katika eneo la Oloitoktok, Kajiado Kusini. Eneo hili linapatikana chini ya mlima Kilimanjaro, hivyo mvua nyingi hunyesha hapa na kujaza kapu la chakula katika kaunti ya Kajiado. Tofauti na maeneo mengine ya Kajiado ambayo huwa kame, hapa ukulima ndio uti wa mgongo. Hata hivyo, shughuli hiyo inazidi kupigwa chenga na mmomonyoko wa udongo. Ukataji wa miti kiholela uliokithiri miaka ya nyuma unalaumiwa kusababisha ardhi kuwa tupu, kwani rutuba na udongo kwa mashamba mengi husombwa panaponyeshwa na kuelekezwa katika nyanda za chini.
Ilikuwa ni area nzuri sana kwa sababu ilikuwa na miti mingi sana. Yote kulikuwa na miti, yani ilikuwa ni pori.
Ilikuwa inaelekea ambapo labda mwisho tungekuwa imebaki kuwa ni jiwe tu ambalo halingetusaidia.
Kwa kuwa hali inazidi kuwa mbaya na mchanga kuendelea kudhoofika, wakulima wameamua kuweka juhudi sasa za kurekebisha hali. Katika shamba hili la Lucy Sarinjori, shughuli za kuchimba mitaro kwa lengo la kuzuia mmomonyoko wa udongo zimeshika kasi.
Sasa natarajia kuotesha nyasi ya kufaidi mifugo yangu, miti ya kufuta mvua, matunda.
Safari ya kilomita 3 kutoka kwa Lucy inatufikisha katika kijiji hili. Kiboi Kawele anapalilia viazi. Alianza kuchimba mitaro kwenye shamba lake miaka 2 iliyopita, juhudi zake zikidhihirishwa na namna mazao kwenye shamba hili yamenawiri.
Na tumeanza kuotesha hata matunda, nyasi. Nyasi tunapata faida kwa sababu tunakatia ng'ombe na udongo haiendi, na chakula imeanza kuimarika, tunalima chakula.
Wakulima wengi wanajifunza kutoka mashirika yasiyo ya serikali kama WWF Kenya. Kundi hili la kina mama limeanzisha upanzi wa mkonge, wakitarajia kuwa mbali na kuzuia mmomonyoko wa udongo pia watapata riziki.
Kile kilifanya pia tuchague makonge. Makonge ikikua inakuwa kubwa na inakatwa, ikikatakatwa inatoa zinaitwa nyuzi, hizo zinauzwa na zikiuzwa wamama wanapata mapato.
Sehemu za Oloitoktok kama vile Amboseli, Mbirikani na nyanda za chini ni kame. Pia maeneo hayo hayajasazwa na mmomonyoko wa udongo, wakazi wa hapa nao wakikumbatia mfumo huu wa ukuta wa mawe.
Ikinyesha ng'ombe ikiwa huko juu mpaka ng'ombe maji ipungue ndo ng'ombe iende nyumbani.
Kwa watu wanahamia na hizo ng'ombe zao, so lazima tu miti ikatwe wakifence boma zao, then hiyo ndio imechangia sana sana hizi vitu kufanyika.
Kwa sasa kilomita 4.5 za mitaro imechimbwa kwenye mashamba mbalimbali.
When we started, quite a number of farmers have adopted the technique within the farms. The other measure we are undertaking is use of gabions and also use of earth mounds, earth band, also called earth mounds. This we are doing within the rangelands. Within the rangelands, largely, these are largely degraded through overgrazing, and so we are trying to create earth bands.
Oloitoktok inategemewa sana hapa Kajiado kwa kuzalisha mahindi, maharagwe, nyanya, vitunguu na matunda ya aina mbalimbali. Juhudi hizi zikitarajiwa kuongeza mazao na kuimarisha utoshelevu wa chakula. Robert Masai, runinga ya Citizen, Oloitoktok.
Kwingineko zaidi ya